Asante. Thank you. Asante sana. Tafadhali tuketi, tafadhali tuketi. Gavana wetu Mwalimu Mutahi Kahiga, seneta wetu Wahome Wamatinga, women rep wetu Mukami Mashinani, mjumbe wa hapa Duncan Mathenge, mjumbe wa Tetu Bwana Wandeto na PS wetu wa Asal Bwana Asama. Tuko pia na deputy governor, tuko na speaker wetu, tuko na county commissioner, masheikhs wetu, viongozi wa ndugu zetu na dada zetu Waislamu. Salamu alaikum. Amjambo, amjambo tena. Mimi niko na furaha sana, nimekuwa pale katika graduation ya Nyeri Polytechnic na tulikuwa tumepanga na county commissioner, nitapitia hapa nisalimie Waislamu, niwatakie heri njema wakati huu wa mwezi takatifu wa Ramadhani, na tukiendelea kutarajia sikukuu ya Eid, nitakie nyinyi mema, nipatie nyinyi baraka, nitakie nyinyi baraka ya Mwenyezi Mungu, mkae na amani na mkae na furaha. Tumekuwa na shughuli ya kutunukiza Waislamu katika Jamhuri ya Kenya pahali pote waliko wakati wa Ramadhan, na tulipanga mawaziri waende kila pahali kwenda kupeleka chakula na zawadi kwa Waislamu, lakini nikasema kaunti ya Nyeri ni nyumbani, niwachiwe mimi mwenyewe, nitakuja kupeana. Kwa hivyo huyu PS nimwambie apange mchele wa kutosha, maharagwe, mafuta. Na jana nikatafuta rafiki ingine yangu nikamwambia atengeneze unga ya kavagara ya mahindi na pia ile ya ngano, ndio muweze kutengeneza chapati na kaimati na maandazi na kila kitu. Na mimi naomba wakati hiyo ya sikukuu ya Idi mtengeneze chakula mzuri, mtengeneze biriani, mtengeneze pilau, mtengeneze chapati na kila kitu, na pia mpatie wale wengine ambaye si Waislamu, ndio pia muanze kuonesha hao sisi ni kitu kimoja. Na mimi nataka nishukuru Waislamu kwa vile ni wacha Mungu, na katika hii mwezi takatifu ya Ramadhani tumeona vile mumekaa na amani, na tafadhali muendelee kukaa namna hiyo. Jana jioni nilikuwa Malindi katika sherehe ya iftar, nilikuwa nimealikwa na Waislamu wa Malindi. Hao viongozi wameomba niketi na hawa Waislamu, mtakuja nyumbani tuongee, ni hata nyinyi mwaka ujao mnialike katika sherehe ya iftar nikuje tufanye pamoja. Mimi nataka niseme katiba yetu na serikali yetu inaheshimu dini zote na tunaheshimu uhuru wa kuabudu, na sisi tunataka kusema Waislamu katika hii kaunti ya Nyeri, hata kama si wengi kama Wakristo, Waislamu na Wakristo wameishi hapa kwa amani miaka yote, na sisi tunataka kusema tuendelee kuishi kwa amani, kwa sababu sisi zote tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na kwa hivyo mimi niseme nimeshukuru sana hao viongozi watakuja nyumbani hapa kwangu tuketi na hawa, ndio ile maneno yote wako nayo kuhusu Waislamu waweze kunieleza kama tumeketi, kama hakuna haraka niwasikize na tuweze kutatua hiyo maneno. Mimi ningetaka nichukue nafasi hii kumshukuru gavana wetu kwa uongozi bora wa kuleta amani katika Nyeri, wakishikana na senator na women rep na wabunge na MCA hawapigani, kwa sababu pahali iko vita hakuna maendeleo katika area hiyo. Na hapa Nyeri wametia mimi heshima nikiwa kiongozi, nimetoka hapa kwa kuweka amani, na mimi nafurahia sana. Kwa hivyo wewe gavana, muendelee kuunganisha watu wetu ndio muweze kufaidika kwa hii serikali ya President William Ruto ambaye ni rais wetu, ambaye anatupenda na ambaye mimi ni msaidizi wake. Lakini mkianza kelele, rais atashindwa kuja hapa. Kwa hivyo tumeenda vizuri sana, na mimi nataka tuendelee namna hiyo. Vile kiongozi wa Islamu amesema ni kweli, tuko na vita dhidi ya pombe ile mbaya, lakini yeye anasema pombe yote ni mbaya, lakini sisi kama serikali hatupigani na yote, tunapigana na ile mbaya, ile sumu, hiyo ndio tunapigana naye, si ndio? Sasa na madawa ya kulevya, Na hapa katika Nyeri County nataka nimshukuru County Commissioner, Police Commander, watu ya DCI and watu ya AP, they have done a good job, na waendelee, waendelee. Iko mtu mmoja alikuwa hapa hapa Ruringu hii, alikuwa na nyumba kubwa, mtu tajiri, alikuwa ndio anatengeneza hii pombe mbaya, alishikwa juzi. Na kwa sababu yeye ako na kitu ya kuhongana, ningetaka kuambia polisi, mkichukua hongo hiyo mtu ni mimi na nyinyi. Tunajua amekuwa akihonga polisi hapa miaka mingi, lakini tumepata yeye sasa. Na mimi nataka niseme hakuna hongo itachukuliwa, hakuna mtu takubaliwa kutengeneza sumu akijifanya ni pombe ya kuua watoto wetu. Na hapo tumekanyagia hapo. Na hii vita wengine walikuwa wanasema tutafanya wiki 2 tuchoke. Hii vita ni ya miaka 5. Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye. Lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio? Hii vita itaendelea mpaka tutoe pombe haramu na madawa za kulevya kati ya watoto wetu. Hapa Ruringu kumekuwa na pombe mingi sana, lakini ninashukuru, ninatambua bidii ya OCS wa area hii ya Ruringu. Amefanya kazi nzuri. Unajua mimi nafuatilia sana. Mimi nafuatilia sana. Pahali iko weakness mimi najua, kwa sababu mimi ni mtoto ya nyumbani. Na hii watu karibu yote iko na simu yangu. So mimi niko na network. So officers wetu mjue mkifanya kazi mimi napata ripoti kila siku kwa hao wananchi. Na mimi bado badilisha namba na sitabadilisha. Mkiona pahali kazi ya yeye mzuri mnanitafuta, mnanitumia message. Mimi nafuatilia. Lakini so far we are doing very well. Na hii vita naendelea, mvua imepatikana, tuende tupande ndio tupate chakula ya kutosha, tupeleke watoto shule wasome, tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kupendana. Niko na salamu ya rais wetu William Ruto. Tumepokea. Rais ako nje katika harakati za kutafuta uhusiano mwema na mataifa mengine ya dunia hii, na nikamwambia ninakuja hapa kupatana na Waislamu, akaniambia nimpatie salamu. PS, well done, umefanya mzuri, na pia tutaendelea kuangalia Waislamu na wengine. Nimeambiwa hiyo chakula wakubwa wenu wamegawa vizuri, such that kila mtu apate chakula cha kutosha, na hasa sikukuu ya Eid mkuwe na chakula mzuri na chakula ya kutosha. Mimi nataka nikimalizia nishukuru watu ya Nyeri kwa maombi yenu na kura zenu kwa Rais William Ruto na mimi. Sisi hatutachoka kusema asante. Mulitufanyia mema. Kama mimi mlinitafutia mimi heshima, nilikuwa mjumbe kupitia maombi yenu na kura yenu, mimi ni naibu wa rais, na mimi nataka niseme asante kwa watu ya Nyeri, na tutaendelea kufanyia nyinyi kazi, tutaendelea kuwa na bidii na tutakaakaa tunarudi hapa nyumbani, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at, tena wanasema east or west, home is. Kwa hivyo mimi from time to time nikizunguka narudi nyumbani, nikizunguka narudi nyumbani, kwa sababu at the end of it all sisi ni watoto ya hapa na maisha yetu ilianza hapa na itaishia tu hapa. Kwa hivyo wengine watukubalie nafasi tukienda nyumbani. Hakuna makosa mtu kwenda nyumbani, kwa sababu ukifanya kazi yote si jioni unaenda kwako. So mimi nikija nyumbani iko makosa? Kwa hivyo tutaendelea kuja hapa, tutaendelea kusukuma maendeleo, mambo ya cancer hospital tunasukuma na rais, mambo ya hii polytechnic yetu tunasukuma, mambo ya barabara tunasukuma na tunaendelea vizuri. Hata huyu mbunge wenu Duncan naona anatia bidii. Wewe mheshimiwa, wewe kaa karibu na raia. Ukikienda Nairobi ukikaa siku 3 unarudi, si ndio? Unaenda Nairobi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, unaingia mashinani. Unakaa hapa Saturday, Sunday, Monday, unarudi Nairobi. Unakaa na hii watu. Hiyo ndio njia ya kujipanga. Anaenda anarudi. Anaenda anarudi, si ndio? Na tena ukipata nafasi enda pale kwa TV, toa Kiingereza, hawa wakikuona wanafurahi. Si ndio? Si mnapenda kuona mheshimiwa akiongea vizuri? Unajua hawa wananchi pia wakiona kiongozi yao akiongea, akitoa point, budhi budhi budhi, wanasema hapo ni sawa, hapo ni sawa. Na mimi nilianzia hapo, nilikuwa naenda Kererembe napiga watu nasema sawa. Si ndio? Si nilianzia hapo? So hata wewe Mathenge saa ingine pita hapo Kererembe sema maneno, pita hapo Kemuri sema maneno, namna hii namna hii namna hii, ndio unakaa mzuri na raia. Si ndio? Hata huyu wa Matinga alikuwa anaenda TV sana, si ndio? Ukikaa Wahome unarudi hapo unasema sema maneno alafu unarudi. Si ndio? Lakini mwalimu Kahiga hakuna haja kwenda kwa TV, wewe kaa hapa.
Atuchungie boma, si ndio? Sababu sasa gavana akienda Nairobi si tutakwama. Sasa wewe gavana, wewe ndio mzee ya nyumba kumi, wewe hapa. Wewe kaa hapa, kaa hapa, wewe unakaa hapa, unaachia hao waende pale kwa TV. Si gavana akae hapa? Ama mnataka aende kwa TV? Gavana akae hapa achunge boma hii kabla mimi niko nje. Gavana ako hapa anachunga, ananipigia, ananiambia boma iko sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana dada zetu, ndugu zetu Waislamu, we wish you well. We pray God to give you a good Eid. Tunatakia nyinyi mema, tuko pamoja na vile tumekubaliana, viongozi watakuja, niketi na hawa waniambie maneno yenu yote, yale tutaweza tutafanya, yale tutasuluhisha tutasuluhisha, na next year Mungu akipenda tutakuja sherehe hiyo ya iftar tukuwe pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.